Tupo katika msimu mpya, simulizi mpya ya rafiki na mpendwa wetu anaitwa Fatma. Tuko naye na tunatamani tuweze kuyafahamu mengi zaidi ambayo Fatma anashare nasi. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Motion, nikukaribisha leo. Ni Jumatatu njema sana, tuna kila sababu za kumshukuru Mungu, naamini uko salama zaidi. Basi twende moja kwa moja kwenye kile ambacho nakisubiri kwa hamu. Wiki iliyopita kuna sehemu ambayo tulikwama pale ambapo Fatma alishare na sisi akatuambia imefika wakati anapata wakati mgumu zaidi kufikiria ama kupata jibu kwa nini hapati mtoto, na ushauri wa mama amemweleza kwamba anatakiwa mume wake akapikwe, yani akampike. Fatma anasema kumpika ni kivipi? Fatma anasema basi mama akamweleza kuna mahala atampeleka, huko ndiko sehemu sahihi kwa ajili ya kupata msaada waweze kupata mtoto. Anasema ni muda sasa umepita, na historia inaonyesha hata kwa mke wa kwanza hakuna mtoto, kwake pia hakuna mtoto, yeye kaolewa ni mke wa pili kwa huyu mwanaume. Fatuma anasema haamini kabisa katika mambo ambayo mama yake anamshirikisha katika imani hizo. Fatuma anasema yeye amemshawishi sana mume wake waende hospitali, lakini Fatuma anasema mume wake anakataa, anasema hawezi kwenda hospitali, hawezi kwenda hospitali. Leo hii Fatma anasema akili inapofika mwisho, basi mwanzo wa chochote ambacho nashauriwa mara nyingi, kwa sababu lengo ni kupata msaada. Basi mimi nikaridhia. Hii siku nikapata nafasi, nikasema lazima nikubali kile ambacho mama amenishauri, pengine tutapata njia nzuri. Fatuma anasema hata mimi pia umefika wakati natamani mtoto, natamani kupata mtoto, ni muda sasa umepita kabisa. Fatuma anasema basi nilifika kwa mama yangu, na mama akaniambia tunaenda kwa mtaalam, yani tunaenda kwa mganga. Fatuma anasema mawazo ya mama mengi yanahisi ama mawazo ya mama ni kuhusu mwanamke, yani bi mkubwa, yani mke mkubwa ambaye nimemkuta. Mama anasema huyo ndiye anakufanyia ubaya, huyo ndiye mbaya, nataka nikupeleke sehemu ukamtengeneze mwanaume, kupeleke sehemu ambapo tutajua shida ni nini. Fatuma anasema mimi nikaridhia, tukaenda na mama mpaka kwa mganga. Kwa mara ya kwanza mimi nafika hii sehemu, sikuwahi kuamini katika hili, ndio kwa sababu misingi ya marehemu baba aliyotuwekea sisi watoto ni katika kumcha Mwenyezi Mungu na kutojihusisha katika imani kama hizi. Sizizungumzi vibaya, pengine kuna watu ambao wanapoenda huko labda wanapata msaada zaidi, lakini sisi hatujawahi kufika huko, mimi sijawahi kwenda huko. Fatuma anasema nimefika hapa tukaonana na huyu mtaalamu, ni kweli. Fatuma anasema nimefika sehemu ni kuna nyumba ambayo ni kama ya nyasi, yani imeezekwa na nyasi, yani nyasi tu. Mama akasema hapa ndipo tumefika, na tukapokelewa, tukaingia. Fatuma anasema basi mtaalamu akaanza kufanya kazi yake. Mama ananiambia tulia, chochote atakachokizungumza huyu utamsikiliza. Fatuma anasema huyu mtaalamu akawa anafanya mambo yake, kuna nyimbo anazimba hapa na kuna vitu anaviongea, lakini alikuwa anaongea kwa kilugha. Mama anaitikia, anasema tawile, ndio, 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 yani kila kitu mama anaitikia. Mimi namtazama mama. Fatuma anasema Basi baada ya hapo huyo mtaalamu akaongea Kiswahili ambacho mimi naelewa zaidi. Kazungumza akamwambia mama, tupo hapa nasikia. Anasema jambo hili linawezekana. Anasema huyu mwanaume ana nyota sana. Yani ana nyota kali. Yani ana nyota, yani ni mtu ambaye watu wengi, wanawake wengi wanatamani kuwa naye. Ni mtu anayeng'aa. Yani mambo kwake yanakwenda, unapokuwa naye mambo yanakwenda. Lakini teso lake ni kukosa mtoto. Swala la kukosa mtoto, mtaalamu akasema kukosa mtoto shida ipo kwa mwanaume. Ndiyo, shida ipo kwa mwanaume. Tunasikiliza. Fatuma anasema anasikiliza. Mama ananitazama. Unasikia Fatuma? Unasikia? Mama akamwambia sasa huyu mtoto wangu kama nilivyokuambia kaolewa, ni mke wa pili. Nataka kila kitu kiwe kwake, yani ufanye vyovyote aweze kumzalia mtoto. Mtaalamu akazungumza. Fatuma anasema nasikia kwa masikio yangu mawili. Mtaalamu akasema uwezo wa mume wangu, yani hana uwezo, sio kwamba ni tatizo la kufanyiwa, yani kalogwa. Yani ni tatizo ambalo lipo kwenye asili ya huko kwao, kuna shida, kwa hiyo hana uwezo wa kupata mtoto. Lakini kama nitafanyiwa tiba, yani huyu mwanaume anisikilize mimi kwa kila kitu, kwa sababu wanawake wengi wanajigonga kwake na wengi wanapambana, wanataka wawe karibu na huyu mwanaume. Kwa hiyo nifanye namna ya kuweza kumdhibiti. Chochote nitakachokifanya basi anisikilize, vitu vyote anirithishe, yani nivirithi, yani nivichukue. Mama akasema yes, hicho ndicho ambacho tunakitaka, kwa sababu umri wa huyu mwanaume ni mkubwa, mwanangu ni binti mdogo, na tuna uhitaji, tunataka kwa haraka sana tupate vitu, tupate mali, tupate vitu, yani tupate vitu, kwa sababu anaelekea katika umri wa kuchoka huyu baba. Fatuma anasema kinywa cha mama yangu mzazi kinazungumza mambo makubwa kweli. Sio kwamba ni akili yangu inataka vitu ambavyo mama anavizungumza, ila mama ananisaidia kuvisema. Mtaalamu akasema umezungumza vyema, lakini wewe ni mama. Hivi vitu vinataka nafsi ya mwanao aridhie, na hivi vitu vinataka kunuiza. Fatuma anasema namsikiliza mtaalamu, sijui chochote, namsikiliza. Fatuma anasema mtaalamu anamwambia mama, hivi vitu vinataka kunuiza, kwa hiyo kama ni kuhusu makubaliano lazima mwanao aridhie, akubali. Atazungumza yeye, atasema yeye. Uko tayari binti Fatuma? Uko tayari? Fatuma anasema mtaalamu ananiuliza. Nikamwambia ndio, niko tayari. Fatuma anasema basi mtaalamu alifanya mambo yake hapa, akanipa dawa za kuoga, akanipa dawa nyingine, na kuna namna vitu ambavyo vingine akanifanyia hapa, akasema hizi na kuwekea za ulinzi, wanaita chale. Fatuma anasema hivi vitu vyote navizungumza hapa, mtaalamu amevifanya katika mwili wangu. Akasema lazima tukuwekee na ulinzi, na vitu vingine utavifanya na utarudi. Fatuma anasema kuna maneno mengine mtaalamu akaniambia niyatamke, yani nimfatishe alafu nizungumze mwenyewe. Ndiyo haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Fatuma katika hatua ya maisha yake yale ambayo Fatuma ameyapitia, na mimi nakupeleka hatua kwa hatua, nukta kwa nukta, kila kitu ambacho Fatuma Ameshare na mimi na mimi Kijumbe na kupeleka taratibu. Fatma anasema basi tukatoka hapa kwa mtaalam nikiwa tayari nina masharti nimepewa kwamba natakiwa nikoge, lakini pia natakiwa niende njia panda kwa ajili ya kwenda kupasua nazi. Fatma anasema lakini kama haitoshi pia mtaalamu kanipa maneno ya kutamka, na maneno haya si tu hapa, hata nitakapokuwa nyumbani kila kitu nachotaka kukifanya kwa mume wangu basi mimi niseme na mambo yatatokea, vitu vinatokea. Akasema usiogope, vitu vitatokea, utashangaa kila kitu. Anakusikiliza kila kitu unachokitaka, anakusikiliza. Lakini pia mtaalamu akanipa siku ya kurudi, akaniambia utarudi baada ya siku 7 utarudi. Fatuma anasema tukatoka huku na mama anatabasamu kweli, anasema kwisha. Nimekwambia mwanangu, mambo haya yanawezekana, nimekueleza, kwisha, mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri, nataka tuishi maisha magumu mpaka lini? Babako mdogo atafurahi sana, atafurahi kweli. Sasa unaanza kuungana na sisi. Nikamwambia mama, naungana na nyie katika nini? Kwani haya si mambo ambayo yatakuwa binafsi kwangu? Mama akasema ndio, yatakuwa binafsi kwako, lakini kila kitu kinaanza taratibu taratibu. Hata mimi nilianza kama wewe, nilianza kwenda kwa wataalam, nikaanza kujifunza vitu vidogo vidogo. Saizi kuna mambo mengine hata mimi mwenyewe naweza kuyafanya. Nikamwambia mama, kama yapi? Na unafanya nini? Fatuma anasema mama akanieleza kwa mfano, yani vitu vidogo vidogo havinipi chenga, eti mtu anipigie kelele kwangu, sina muda wa kucheka naye. Nikamwambia mama, kwa hiyo unamfanyaje? Fatuma anasema mama akatabasamu, akaniambia kafanye kwanza yako, kafanye mambo yako ya kuendee, ya kibuma utaniambia, hakuna mtu atakaye kuchezea. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Fatma, ikiwa leo ni sehemu ya 4 ya maisha ndugu yetu anaitwa Fatma. Fatma anasema nilifika nyumbani na haraka sana kabla ya mume wangu kurudi, nilianza mipango na maelekezo ambayo nimeelekezwa. Fatuma anasema lakini katika upande wa kuvunja nazi, Fatuma anasema nazungumza mambo haya, pengine kuna watu wanakuta barabara hizi za maingiliano hizi za njia panda, mara nyingi unakuta watu wamepasua nazi. Hata mimi nashangaa sana, lakini huwezi amini, na mimi katika nafasi ya maisha, katika pita pita zangu, sehemu ambayo mama amenipeleka na mimi nimepewa masharti haya haya ya kupasua nazi kabisa. Fatuma anasema vingi vinatufanya tufanye hivi ni shida tu. Tunaamini tukifanya hivi pengine tutafanikiwa kwa haraka. Fatuma anasema basi majira ambayo nimeambiwa ni pasue nazi, yani nivunje nazi katika njia panda, ni majira ya usiku. Yani majira ya usiku. Fatuma anasema yani ni mimi nijitahidi kuwahi, ikiwezekana majira ya saa 8 itakuwa ni majira mazuri zaidi. Fatuma anasema majira haya ni usiku sana, natokaje? Fatuma anasema basi mume wangu aliporudi, kwa sababu alikuwa ni zamu, yani yupo atalala kwangu, na hiki kitu nimeambiwa nikifanye mapema sana. Ndio. Fatuma anasema basi majira alipofika, vile ambavyo nimeelekezwa kuvifanya kuhusu kuoga na vingine kumwekea mume wangu kwenye chakula kwa kuzungumza maneno ambayo natakiwa niyaseme ni nini nataka mume wangu awe.
Fatuma anasema maneno nayotamka basi nikayatamka, mume wangu anisikilize, pesa zote anipe mimi, mali zote anipe mimi, ni vitawale, kila kitu nikikamate mimi, mimi ndo kila kitu, anione mimi tu, anipe kipaumbele mimi tu, kila nachomwambia nisikilize. Fatuma anasema basi nikaweka kwenye chakula, na baada ya hapo dawa nyingine nikaoga, nikawa nasubiri majira ya saa 8 sasa yafike. Fatuma anasema mume wangu alisifia sana chakula. Hii ni siku ambayo nilipika chakula kizuri sana. Moja ya mbinu ambazo nilistahili kuzifanya ni kutafuta chakula ambacho mume wangu anakipenda na maneno mazuri. Mume wangu alikula chakula alikifurahia sana, na tulikula. Mimi nilipakua cha kwangu, cha kwake nilimtengea, na hatimaye alimaliza chakula chake na tulikula, na akawa anakisifia sana chakula. Fatuma anasema sasa naitazamia majira ya saa 8 usiku takapofika ili nikamalizie kazi ya nazi. Fatuma anasema basi majira yakasogea. Asikwambie mtu, saa 8 ni usiku sana. Ndio. Fatuma anasema mimi naogopa, ni usiku kweli. Fatuma anasema lakini asikwambie mtu, ukiwa na shida basi chochote ambacho unahisi kwamba ukikifanya unapata msaada ama utatuzi katika tatizo lako, basi utakifanya, pamoja na uoga niliokuwa nao. Huwezi amini, majira yalisogea. Hii ni siku ambayo naikumbuka sana, naikumbuka kwa sababu ni siku ya kipekee sana katika maisha yangu. Fatuma anasema nimelala na mume wangu, nazungumza haya jamii nisikie, sikie haya nasema. Fatuma anasema nikiwa nimelala kitandani na mume wangu kabla ya saa 8, majira kama ya saa 6, mume wangu alikuwa anaota ndoto. Mume wangu aliota ndoto, lakini haikuwa ndoto nzuri. Yaani mume wangu aliota ndoto, naona mtu anaweweseka. Unajua kuweweseka, anapata tabu kitandani. Yaani huyu baba anatupa mikono, yani kama vile anapambana na kitu. Lakini wakati anapambana na kitu, anataja jina la mke mkubwa, yani la mwenzangu. Anataja jina la mke mkubwa la mke mwenzangu, yani anapambana. Sasa kwa sababu ni ndoto anaota mwingine, lakini naona mapambano katika upande wa nyama na yatazama, anapambana kabisa, anatupa mikono. Anataja, anasema niachie, niachie fulani, niachie, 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 nipo kwa mke wangu, niachie, sitaki, sitaki, sikupi wewe, nampa huyu mke wangu, sikupi chochote, nampa Fatuma. Halima niachie, nampa Fatuma, nampa Fatuma. Anapambana kweli. Fatuma anasema mume wangu anapambana, sijui ni nini anachopambana. Niliogopa sana, yani nikasema nisimshtue, lakini anapambana sana, yani anaweweseka kweli, anapambana kweli. Fatuma anasema hii ni ndoto. Mume wangu anaota ndoto, anaweweseka, anatupa mikono. Fatuma anasema dakika nimezihesabu kama dakika 8 anazungumza hivi vitu, hii sentensi. Anasema sikupi wewe, niachie Halima, niachie, kila kitu ni cha Fatuma, niache bwana, niache, hujanipa chochote kwa miaka yote, kila kitu ni cha Fatuma. Maneno na sentensi kama hii mume wangu anaitamka. Fatuma anasema mpaka dakika 10 hali ikawa shwari. Fatuma anasema nikamgusa mume wangu, nikamwambia mume wangu pole pole. Fatuma anasema mume wangu akafungua macho, Akasema ni nini? Nikamwambia umeota ndoto. Ni nini hicho ambacho Halima anaking'ang'ania? Unasema unampa Fatma. Fatma anasema mume wangu akaniambia hapana, ni ndoto tu, isitakuwa ndoto tu. Nimezungumza. Nikamwambia ndio mume wangu, umeongea, unaotaga ndoto lakini huwa utupi mikono na huwa uzungumzi. Yani umetutaja wake zako wote, umemtaja Halima, umenitaja na mimi Feti. Haya, niambie kitu gani ambacho Halima hataki unipe? Fatuma anasema mume wangu akasema amna, ni ndoto, ni ndoto tu, sijui hata kama nimezungumza. Nimezungumza? Nikamwambia ndio umezungumza mume wangu, niambie, niambie basi. Niambie umeota nini baba, niambie, niambie basi. Fatuma anasema nimembembeleza mume wangu aseme. Mume wangu anasema hata sikumbuki. Fatma anasema basi majira naona yanakaribia, imefika saa 7:30. Ninambembeleza mume wangu hata alale ili niweze kuchomoka. Fatma anasema kweli imefika kama dakika 45, mume wangu akawa ameshalala. Ndio Fatma anasema basi mimi nikaamka taratibu, nikachukua nazi ambayo nimepewa maelekezo kwenda mpaka njia panda. Taratibu, unajua huku ni kijijini, lakini pamoja na kwamba ni kijijini, lakini kuna namna tu ambavyo huyu mwanaume ana maisha mazuri. Ni kweli kuna baadhi ya maeneo unaweza ukaenda kama ni kijiji, lakini ukakuta kuna mtu ndani katika hicho kijiji ana bidii ya maendeleo. Kama ni biashara utakuta na maduka kwa hapo kijijini, duka lake unakuta lina mambo ya miamala ya pesa sijui, yani ndio mtu ambaye ana maendeleo. Kwa mfano unaenda kutuma pesa kijijini hapo, unaenda kwa Mangi, labda unaenda duka fulani, kuna uhakika wa huduma zote za pesa, mambo yani yeyote. Ndivyo ambavyo mume wangu kwa kijijini ana hilo jina. Basi nikaamka mapema hayo majira, taratibu sana nilirudishia mlango, nimeshika nazi yangu. Fatuma anasema maelekezo ambayo nimepewa, nitakapopasua, nitakapovunja hii nazi nisigeuke nyuma, yani niende moja kwa moja, chochote nitakachokisikia nisigeuke kabisa. Fatma anasema kweli nikafika njia panda kwa nguvu sana. Baada ya kutamka maneno ambayo nimeelekezwa, mimi nikaipigiza ile nazi chini pa kwa nguvu kweli. Fatma anasema haraka sana nikaanza kupiga hatua. Fatma anasema wakati ninapiga hatua kuna sauti niliisikia. Fatma anasema nimesikia sauti kabisa, yani sauti kabisa nimesikia kama naitwa Fatuma, Fatma. Lakini Fatma anasema siwezi kugeuka nyuma, lakini sauti nayoisikia naikumbuka kama ni sauti ya marehemu baba, yani ni baba. Babangu anaongea kwa upole sana, hata wakati anakata kauli nilikuwa karibu naye, kuna maneno aliyazungumza kwa upole sana, na yakumbuka maneno yake. Baba aliniambia nisiwe mtu wa kulipiza visasi, niwe mwepesi wa kusamehe katika vyote ambavyo nakutana navyo kwenye maisha. Na baba yetu ni baba ambaye alikuwa ametupa misingi ya kidini. Sauti nayoisikia ni ya baba, ananiita Fatma, Fatma. Ni usiku sana, ni saa 8 hii. Fatma anasema ninasonga mbele, ninapiga hatua, lakini wakati nimeanza hatua sauti nilisikia kama mara tatu inaniita, lakini mimi nilikaza roho, yani ninapiga hatua kweli, ninasisimka, ninaogopa.
Fatma anasema nikapiga hatua upesi. Fatma anasema wakati ninafika nyumbani, kwa sababu si mbali na nyumbani, Fatma anasema mlangoni nilikuta mume wangu amesimama, ameshika tochi. Fatma anasema unajua kuna kushtuka. Nilishtuka cha kwanza nikasema baba. Fatma anasema mume wangu akaniambia umetoka wapi? Fatma, mke wangu, umetoka wapi huko? Mbona umeshtuka sana? Mimi ni mume wako, nasema baba umetoka wapi huko? Fatma anasema ninatetemeka. Yaani machozi yananitoka, ninatetemeka, ninaogopa. Fatma anasema nikamwambia mume wangu, naomba tuingie ndani, nitakwambia nimechanganyikiwa mwenzako. Nimemkumbuka baba, nimechanganyikiwa, sijui ni ndoto nimeota, sijui nimechanganyikiwa, sijui nimemkumbuka baba, sijui nimeota marehemu. Nimejikuta nipo nje mume wangu, napoenda sipajui. Twende ndani, twende ndani baba, twende ndani. Fatma anasema mume wangu akanishika mkono, tukaingia ndani. Fatma anasema mume wangu akaniambia, wewe ulisikia kitu ambacho nimekiota mimi? Nikamwambia ndiyo, nimesikia mume wangu, nimesikia. Fatma anasema mume wangu akaniambia, sasa na wewe umeota nini ambacho kimefanya ukatoka ndani? Fatma anasema nimemuota marehemu baba, nimechanganikiwa, ndio maana nimeona nikakuita baba, nimechanganikiwa. Fatma anasema mume wangu akanikumbatia, akaniambia basi inabidi kabla ya kulala tuwe tunaomba, tuwe tunasali. Haya, natuomba rafiki yetu anaitwa Fatma. Ni nini ambacho Fatma anatueleza? Natamani ni tuende kidogo tena, niweze kufikia lengo. Niweze kufika angalau lengo kidogo. Fatma anasema palipambazuka tapalivyokucha, basi najikuta namwangalia mume wangu kwa aibu sana. Yaani namwangalia kwa aibu kweli. Yes, Fatma anasema palipambazuka kama kawaida nikamtengea mume wangu vitu muhimu kama chai na vitu vinginevyo, ila jiandae kutoka, na mume wangu akaondoka. Fatuma anasema baada ya mume wangu kutoka, mimi biashara yangu ni kupika. Nafanya biashara ya kupika. Kijiwe changu namshukuru Mungu kinachanganya. Mume wangu ananisapoti, mtaji alinipa mume wangu. Fatuma anasema wanakuja wateja wengi sana katika kijiwe changu. Lakini Fatuma anasema kuna kaka ambaye nimezoeana naye sana kabisa. Huyu kaka ni mtu wa bucha, yani buchani. Mara nyingi nachukua nyama kwake, napika hapa. Kwa hiyo ni watu ambao tumezoeana sana. Fatuma anasema mazoea yetu ni mazoea ambayo wakati mwingine naweza nikachukua nyama nikapika, nikauza, nikamaliza, na baada hapo nampelekea pesa. Hata yeye pia chakula anaagiza kwangu, kuna wakati anakuja kula kabisa. Siku zinasonga, mazoea yetu yameendelea, tumezoeana sana na huyu kaka wa buchani. Fatuma anasema nakumbuka siku moja baada ya kumhudumia huyu kaka, Fatuma anasema yani ghafla, naamini hiki kitu kinaweza kikampata mtu ghafla, yani nilianza kusikia kama ninavutiwa na huyu kaka, yani navutiwa naye. Ndio Fatuma anasema navutiwa naye, lakini si katika swala la kimapenzi, yani navutiwa naye nikiamini kwamba ni kaka ambaye yuko vizuri, ana afya njema, namtamania huyu kaka Yani kuna namna namtamania. Fatma anasema namtamania